Katika video hii nitakuelekeza aina nyingine ya nguvu za miujiza ambayo baadhi ya watu pia huwa nayo. Ikiwa hujasubscribe channel hii, basi unaweza kufanya subscription na kuweka notification bell ili kuweza kupata mafundisho mbalimbali ya sayansi ya kiroho na faida zake. Sasa katika video hii tutazungumzia nguvu nyingine ya miujiza, moja kati ya nguvu za miujiza walizonazo watu wengi ambayo ni clairvoyance. Ni moja kati ya nguvu za miujiza ambazo wenye nayo huitwa clairvoyants. Hawa hutambulika kama watu wenye uwezo wa kuona yajayo. Chochote kinachohusu jambo linalokuja kama vile mtu, kitu au eneo, basi wenye uwezo huu wengine huwaita walii, yani vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Hapa nitakueleza juu ya nguvu ya miujiza walionayo watu, huenda wewe pia unayo lakini hujifahamu. Clairvoyance ni uwezo ambao mtu huwa nao ambao humsababisha kuweza kuona yanayokuja mbele, yani fikra au maono yake yanakuwa na uwezo wa kuona yajayo, huwa tunaita future. Unachotakiwa kuelewa kwanza, neno hili clairvoyance ni lugha ya Kifaransa kwa maana ya utengano wa maneno mawili yaliyoungana, yani clear na voyance, ikiwa na maana kwamba neno clear ni clear kwa lugha ya Kiingereza ambapo Kiswahili tunasema ni wazi. Hivyo kivumishi chake kinakuwa ni nyeupe na kitenzi chake kinakuwa ni safi au safisha. Kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili watakuwa wanafahamu naongelea nini, na voyance ni vision kwa Kiingereza ambapo kwa Kiswahili watu tunasema maono. Hivyo basi kwa maana nyepesi ni kwamba clairvoyance ni maono ya wazi au maono meupe yasiyo na doa au shaka, ingawa imegawanyika katika vipengele tofauti tofauti vya kuweza kuona yajayo. Sasa kuna matawi ya clairvoyance, lakini hapa tutaanza na clairaudience. Nguvu ya miujiza yenye kumwezesha mtu kuweza kusikia sauti kutoka kwenye ulimwengu wa roho kama vile wanyama wanavyoweza kusikia sauti za watu makaburini. Basi kuna wanadamu pia ambao wamejaliwa uwezo huo. Clairaudience ni nguvu ya kiroho ambayo humsaidia mtu katika kuwa na uwezo wa kusikia sauti kutoka nyanja na mwelekeo tofauti na dunia hii tuliyopo, yani kusikia upande wa pili. Kwa maneno mengine, dunia ya kiroho iliyopo, na huwa ni uwezo wa kusikia sauti za Roho Takatifu, yani roho zilizojikita katika utukufu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Pia na masters ambao wanachomoza kutoa taarifa kutoka ulimwengu wa roho. Sasa mtu wa kawaida kama wewe anakuwa na huu uwezo. Clairaudience pia inajumuisha maono, mwongozo na hekima kutoka utakaso wa roho yako mwenyewe na kuwa na uwezo wa kuwa sahihi katika kusikia ushauri wa roho na maoni yake. Katika dunia ya leo, nguvu hii watu wengi utawakuta ni wenye kujisifu wanayo, na kila mtu utakuta anajitahidi kuiendeleza hata kama sio majaliwa yake, na kuanza kutumia njia tofauti tofauti zisizofaa katika kuiamsha na kukuta anakuwa laghai na mtumwa wa shetani au mashetani. Clairaudience ni moja kati ya nguvu kubwa sana za miujiza ambayo mtu yeyote anaweza kutamani kuwa nayo, maana huweza kumnufaisha mtu alionayo na watu wanaomzunguka. Maana katika faida zake ni kuweza kujua yajayo, na watu wengi huwa na tamaa ya kuweza kujua mambo kabla hayajatokea. Yaani unakuta mtu anakuwa ana ile desire ya kuweza kujua future. Kwa maneno mengine, watu ambao wameikomaza nguvu hii ya miujiza ni watu wenye uwezo mkubwa wa kusikia na kupokea ujumbe mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa kiroho, ikiwa ni kutoka kwa malaika, majini, wanyama, roho za watu waliokufa, au hata kupokea ushauri wa Mungu kupitia malaika wake. Na hii kwa watu wengi wasio na maana wala hekima, kwao ni simulizi na mambo ya kusadikika, kwa maana ni kitu hawajawahi kusikia wala kuona, na hata sehemu wanazokuwa wameona ni kwenye movies na misalsal, yani series tofauti tofauti, hivyo wanakuwa wanaamini kuwa hakuna kitu kama hicho. Hao ni wale ambao hawana tofauti na wale ambao hawakuamini mifano ya watu walio kabla yao. Yani unakuta ni mtu ambaye hana imani kwa chochote, yani kila kitu utakachosema yani kwake yeye ni upuuzi. Yani kila kitu utakachokuwa unasema wewe cha kiroho kwake yeye ni upuuzi. Kuokoa muda na kutofanya maelezo yawe marefu, kwanza kabisa tutaanza kwa kuangalia ni jinsi gani utajijua kama una nguvu hii ya clairaudience. Maana yake katika hizi dalili nitakazozisema kama wewe unazo, basi ni moja kwa moja una nguvu hii ya clairaudience. Dalili za mtu mwenye clairaudience ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, moja, utakuwa na tabia ya kuongea peke yako, ikiwa ni mtu ambaye unapenda kuzungumza ukiwa peke yako na huwa ni mtu wa kujiuliza maswali na majibu mwenyewe, yani unajiuliza na kujijibu ama kujishauri, alafu vile vile kujiliwaza, basi tambua moja kwa moja una dalili ya kwanza kabisa kati ya dalili zinazomuonyesha mtu mwenye kipawa cha clairaudience.
Ya pili, dalili nyingine ni kama wewe ni mtu wa kujifunza zaidi kupitia kusikiliza kuliko kusoma na au kuangalia, basi una dalili nyingine ya clairaudience. Pia kama una tabia ya kushindwa kuwa makini katika kusoma au kujihisi uzito kujibu ujumbe wa maandishi, yani mfano kuna watu unaweza ukamtumia message au mtu anaweza akakutumia message yani akawa mzito katika kujibu ule ujumbe wa maandishi, lakini ukimtumia voice au ukimtumia kwa simu anakuwa anaona ni bora zaidi. Pia kusinzia ukitizama movies au vipindi vya televisheni, na kama una tabia ya usikivu na kupenda zaidi kusikia kuliko kutumia milango mingine ya fahamu, basi unategemewa zaidi kuwa na uwezo wa clairaudience. Dalili nyingine, ukiwa ni mtu wa kuchukia sauti kubwa au mtu kuongea kwa sauti kubwa au sauti ya ghafla, ikitokea unajihisi mwili kusisimka au kuchanganyikiwa ukisikia sauti, mfano mtu mwenye hyperacusis na ni mtu mwenye kupenda ukimya zaidi na utulivu, hii pia ni dalili ya mtu mwenye clairaudience. Kama unajikuta ni mtu wa kutaka kupumzika au kutamani kuondoka sehemu zenye kelele zikianza, au kama kelele zinakufanya usikie hasira, kukosa amani, na kama ni mtu wa kupata maumivu laini ya kichwa ukisikia kelele, basi kama una dalili hizi jua kabisa unaweza ukawa na nguvu hii ya miujiza ya usikivu. Dalili nyingine, kama ni mtu wa kupenda kukaa peke yako na kukaa kimya kwa muda kuna kufanya ujihisi amani na unahisi kelele na maneno maneno au kubishana na watu kuna kukosesha amani, na kama ukikosa muda wa kukaa peke yako unajihisi kuna kitu unakosea, basi hii ni aina nyingine ya dalili za mtu mwenye clairaudience. Dalili nyingine ni kama unasikia masikio yanavuma au kulia kama mdudu wakati mwingine, kama huwa unahisi masikio yanapiga au kutikisika au kusikia mtu anakuita. The moment unataka kulala au sauti unasikia na mwingine anasema hasikii, basi una nguvu hii ya clairaudience. Na wale wenye nayo basi mara nyingi huwa ni watu ambao wakisema masikio yaache kupiga kelele au kusikia sauti za upande wa pili, yani ni mtu ambaye anaweza kujaribu kuamuru ile kitu istop na hapo hapo ikawa imesimama. Mfano wa watu hawa utawaona shule, kama vile umewahi kuwaona shule, mara nyingi akisema jambo kwa hisia, basi darasa zima hukaa kimya na wanafunzi wengine husema shetani kapita. Yani hutokea kimya cha ghafla, naye hujikuta ndio mtu wa mwisho kusema neno. Maana hao kero ikizidi masikioni kwa sauti za maongezi, basi huamuru kimya kipite. Kwa hiyo ile nguvu anayotumia kuamuru kusemeza katika upande wa kiroho ndio unakuta zile roho zinafanya kama vile ule ukimya. Sasa mtu mwingine hapo ambaye haelewi utasikia anamwambia shetani kapita. Dalili ya sita ni kama unasikia mazungumzo ya watu kutoka umbali fulani ambao sio wa kawaida na kusikia sauti za watu ambao hawapo karibu yako, basi hii mara nyingi huwa roho za upande wa pili zinakuwa zinajaribu kufanya contact na wewe, yani kukusemesha. Na kama unasikia sauti zinazungumza na upati kutambua maneno yanayozungumzwa, basi ni dalili nyingine ya mtu mwenye nguvu hiyo. Pia unaweza kuomba kutafsiriwa na roho lugha ambayo huielewi, ama kama umekaa kwenye kundi la watu ambao huelewi lugha wanayoongea, basi kama una nguvu hiyo unaweza ukaamuru ukapata tafsiri ya yale maneno. Yaani unaweza ukamwangalia mtu kile anachokiongea ukajua kabisa huyo anaongelea jambo fulani, lakini ile lugha yake unakuwa huifahamu. Dalili ya saba, kama ukitizama kwenye television au redio na kusikia ujumbe ambao unakuwa kama unakusemesha wewe moja kwa moja, na kama unasikia ni ujumbe unaokujibu au unaokujia kwa sababu tu ya jambo lililokutokea muda mchache uliopita, basi una nguvu hii ya clairaudience. Jitahidi kuwa unaandika chini maneno yanayokuja na sauti zinazotoka kwenye masikio yako kupitia kwenye ubongo wako, yani sio zile za mawazo, isipokuwa ni zile sauti za roho. Huwa unajitahidi kuziandika, basi baada ya hapo, baadaye ukikaa ukisoma utauona ujumbe mzima. Dalili ya saba ni kama kauli za Mwenyezi Mungu kutoka kwenye vitabu vyake kama Korani, Torati, Injili, Zaburi, Biblia na miziki ni kitu ambacho unakuwa kinakutuliza roho, au mashairi au simulizi. Yani ukisikia unakuwa kama unapata nguvu, na kama ni mtu wa kustick kwenye aya moja ama kifungu kimoja au mziki mmoja kwa muda mrefu, yani unapenda uwe unarudia rudia. Hii ni dalili nyingine kubwa yenye mtu mwenye nguvu hii ya clairaudience. Hizi zote ni dalili za mtu mwenye nguvu hii ya miujiza, ambapo tukienda kwenye dalili ya 8 tunasema kuwa kama wewe ni mtu ambaye watu wanakusifu kwa usikivu na watu kufuata kwa ajili ya ushauri na saha, na kama ni mtu mwenye uchungu mkali katika mambo yanayozunguka familia, mkusanyo wa kikundi ama grupu ya marafiki zako, na Kama ni mtu mwenye kufundisha watu bure, kuelekeza mambo bure, na hata kama watu wengine wanakushauri wewe unajitahidi huduma zako, wewe unawachaji watu kwa sababu ni nzuri na kutegemea na ubora wake, lakini wewe bado unakuwa ni mtu ambaye unazitoa zile huduma kwa bure, maana yake una dalili nyingine ya mtu ambaye ana clairaudience. Dalili ya tisa ni kwamba unakuwa ni mtu wa kusikia ushauri au kupewa ushauri kutoka katika kichwa chako mwenyewe. Kunakuwa kama kuna mtu anaongea kukusemesha na kukupa ushauri, na ukiufuata unakuwa ni wenye faida, basi moja kwa moja una dalili nyingine ya clairaudience. Dalili ya 10 ni kuwa na uwezo wa kusikia yale ambayo wengine wanakuwa hawasikii. Mfano wake ni pale ambapo unaona watu wanazungumza na usikii, badala ya kuangalia wewe sasa unageuza sikio, yani kama kuwapa sikio ili uweze kusikia kile wanachozungumza hata kama wako mbali. Kama una nyingi ya dalili hizi nilizotaja hapo, basi moja kwa moja una nguvu hii na ulikuwa hujitambui. Sasa ni nafasi yako kujijua na kuweza kujitambua na kujifunza jinsi ya kuweza kuiamsha nguvu hii na kukusaidia katika mambo yako mbalimbali. Utatakiwa ufanye yafuatayo ili kuweza kuimarisha nguvu hii. Hatua ya kwanza kabisa, utatakiwa kupangilia matarajio yako, yani ujitahidi kupangilia matarajio yako. Hii ni kwa sababu watu wengi ni wenye nguvu hii, wao hawajitambui. Hapa tunatarajia utakuwa ni mtu mwenye usikivu na wa hali ya juu na mwenye kuwa na uwezo mkubwa wa kutoa maelekezo au maelezo ambayo yatakuwa ni manufaa kwa watu wengine. Ukweli ni kwamba nguvu hii inaweza kuimarika tu ikiwa utatanua uwezo wako wa kusikia, nayo ni kusikia kutoka sauti za ndani, yani sauti za roho na sio sauti za nje. Hii inawezekana na ni jambo rahisi tu pale utakapokuwa umeweza kuanza kusikia sauti za roho kupitia masikio yako, na hapo utakuwa umeweza kufungua moja kati ya majaliwa yako. Na hii sio kusikiliza fikra zako, bali ni kusikia sauti zako za roho zitakazokuwa zikikupa mwongozo. Utasikia baadhi ya watu wanakuambia Roho Takatifu kanisemesha na kunipa maono yako na bla bla zingine, lakini lengo hapa sio kumfanya mtu awe nabii au mtume, bali ni kujitambua tu. Hivyo usiwe mfuasi wa shetani kwa kujiita nabii wa Mungu, labda uwe nabii wa shetani. Kuna tofauti kubwa kati ya nguvu za miujiza ya kinabii na nguvu ya miujiza ya kusikia na kuziona roho. Hatua ya pili ni kuinua mitetemo yako au uwezo wako. Unawezaje kuinua mitetemo yako ni swali ambalo mtu unaweza ukajiuliza. Ni rahisi tu kuinua mitetemo yako. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwanza kabisa kuinua mitetemo yako ni njia mojawapo ya maajabu katika kuamsha na kuchaji uwezo wako wa nguvu hii ya miujiza. Utakapoweza kuanisha mitetemo yako, basi utaweza kujifunza kuwa na maono na kujipenda ukuu wako mwenyewe. Pia utaweza kufanikiwa na kuwahisi na kuwaona malaika na roho takatifu zinazochomoza kutoka ulimwengu wa kiroho. Na kwa kuamsha mitetemo yako, basi utaweza kuibuka na kuinuka vyema katika ulimwengu wa kiroho, na hii itakusaidia kuweza kuwa na hali rahisi na mwongozo mwema na kupokea jumbe za kiroho katika kuongoza mambo yako mbalimbali. Siku hiyo hiyo unaweza ukifanya ukafanikiwa, na saa hiyo hiyo ambayo unaweza ukawa umefanya haya mazoezi. Moja kati ya njia rahisi sana za kuweza kuinua mitetemo yako ni kujichunga kitu gani unaingiza ndani ya mwili wako. Hakikisha ndani ya mwili wako kunaingia chakula halali na chenye kukujenga zaidi kiroho kuliko kimwili. Chakula kiwe safi na halali, lakini vile vile kiwe ni mboga za majani na matunda. Piga sana vita kuingiza nyama katika mwili wako, hasa nyama nyekundu, na hakikisha unaujaza vyema mwili wako kwa nuru ya upendo, yani uwe ni mtu wa amani. Tunaweza tukakupigia mfano kama marasta, yani wale wanavyojiweka kwamba hao ni watu wa amani. Baada ya hapo utatakiwa ujikite katika maisha ya kiroho na kutakasa roho yako kutokana na kukwepa maasi mbalimbali ya kiroho ili kuepuka vita na Mwenyezi Mungu wako, ikiwa ni pamoja na ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu unapokuwa mtu ambaye ni mtu mwenye maasi maasi sana, mashetani ndio wanakuwa marafiki zako. Yaani makarini wengi wanakuwa ni jamii ya mashetani ndio marafiki zako. Lakini unapokuwa mtu wa amani, wa upendo na mtu mwema, basi mara nyingi viumbe wema ndio wanakuwa pamoja na wewe. Hatua ya tatu, unatakiwa ujiboost nguvu yako hii kwa kufanya meditation ili kuimarisha nguvu yako hii ya kusikiliza Roho Takatifu. Ikiwa haufahamu jinsi ya kufanya meditation, basi rejea katika video yangu basi rejea katika video yangu ya jinsi ya kufanya meditation, kusikiliza sauti ya Roho Takatifu. Hakikisha ukifika kwenye state ya meditation, ukianza kusikia sauti kama muziki, mitetemo ya ala za muziki, basi usikilize kwa makini kidogo. Hapo utapokea ujumbe wako kwanza. Utapokea ujumbe wako wa kwanza kupitia nguvu yako ya kusikiliza roho, na mlio au ala ya muziki utakaokuja katika masikio yako hapo kwenye state ya meditation ndio uwe unaivuta. Yaani ule mlio utakaokuwa utakaoupata hapo kwenye hiyo state ya meditation, basi ndio mlio ule ule utakuwa unauvuta kwenye akili yako wakati unauliza swali katika ulimwengu wa kiroho ili kuweza kupata majibu. Lakini vile vile unaweza ukatumia mlio huo. Yaani kama vile kuna nyimbo ambayo ulishawahi kuisikia, sasa ikiwa inapiga kichwani kwako kuna muda ndio inakuwa kama inafungua ile hali yako. Lakini sasa hapa sizungumzii nyimbo. Wewe mwenyewe utasikia. Kwa maneno rahisi ya kuweza kuitambulisha, naweza nikasema ni aina fulani ya beat itakuwa inakuja katika kichwa chako. Hatua ya nne, jitahidi sana kusikiliza zaidi ili uweze. Hatua ya nne, jitahidi sana kusikiliza zaidi ili uweze kuwa clairaudient. Njia nzuri ya kufanikisha kumaster nguvu hii, unatakiwa ujitahidi sana kuwa msikilizaji kuliko mropokaji au kutaka kusikilizwa wewe zaidi kuliko wengine. Jitahidi kuwa msikivu kwa watu wengine na uwe na heshima ya maongezi. Jitahidi kuwa msikivu kwa watu wengine na uwe na heshima ya maongezi ya watu wengine, ili hata ikitokea wanakosea uweze kuwasahihisha kwa utulivu. Na usiwe mtu ambaye watu wakiongea unawaza umjibu nini kabla hata hajamaliza, yani wewe tayari unakuwa unatengeneza mawazo yako kichwani jinsi ya kumjibu. Yani hizo ni vitu ambavyo unatakiwa kujitahidi kukwepa, kwa sababu siku zote maongezi ni maelewano na sio mashindano. Sasa utakapokuwa unageuza kama vile mashindano, basi utakuwa unakwama parefu. Kaa kimya pale unaposikia sauti zinajaribu kukusemesha kichwani kwako, na usiwe mjinga kumwambia kila mtu, maana watu wengi ukiwashirikisha yale wasioyajua basi wataishia kuhukumu wasichokijua. Pia ukitaka kujibu hoja ya mtu basi fanya ushauri na sauti zako za rohoni ili kuweza kujenga hoja ambazo ni nzuri na zenye kukubalika. Ukizingatia hayo basi utakuwa ni moja kati ya clairaudience ambao ni bora duniani. Kumbuka vile vile kusikiliza pumzi unapokuwa unaitoa wakati wa kupumua ukiwa unafanya meditation, yani ukiwa unapumua nje na ndani, uwe ni mtu ambaye unasikiliza yani ile inavyotoka ile pumzi, zile waves uwe unasikiliza. Sikiliza sauti zinazokuzunguka wakati wa kulala usiku, na ujitahidi kuwa ni mtu wa kusikiliza sauti za asili kuliko artificial sound, yani zile sauti za kutengeneza kama miziki na yani jiepushe nazo. Ni bora ujitahidi kuwa unasikiliza sauti kama za ndege au nini. Unaweza ukakuta YouTube humu kuna binaural beats nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia ambazo ni sauti za asili kuliko kutumia zile sauti ambazo ni za miziki. Vile vile jitahidi kuepuka kuvaa sana earphone kwenye masikio yako, hasa ukiwa unatembea barabarani au ukiwa kwenye usafiri na gari na nini. Jitahidi ni vitu ambavyo uwe unavikwepa. Sikiliza ili uweze kusikia kwa usawa. Unatakiwa ujitahidi kunyamazisha sauti yako mwenyewe ya mawazo, yani sauti yako ya fikra, ili kuweza kusikia sauti zinazokuzunguka kiroho. Na vile vile usiwe ni mtu mwenye gubu, hivyo ukiwa ni mtu mwenye kusikiliza, hata kama hakuna cha kusikia, basi njia rahisi ya kuweza kusikia sauti za roho ni kusikiliza. Hatua ya tano, jitahidi kutengeneza picha, kujiona kuwa wewe ni mtu mwenye nguvu hii kwa ukubwa sana, yani ufanye kama vile imagination, we imagine kwamba ni mtu ambaye una nguvu hii kwa ukubwa sana na umebarikiwa, na usijiwekee fikra ya kuhisi kulaaniwa. Hata kama umetenda kosa, basi amini na utegemee msamaha. Jiamini kuwa ni mtu mwenye nguvu kuu ya clairaudience, na wewe ni moja kati ya clairaudient ambao tayari wanakuwa wamesha imaster nguvu hii. Yaani ujiamini kwamba una uwezo wa kuimiliki nguvu hii kwa kuwa tu tayari una dalili zake. Ili kuweza kumaster nguvu hii ya clairaudience, imani imebeba role kubwa sana katika ulimwengu wa mwanadamu. Hivyo ukiamini na kujiamini, basi ushindwi jambo. Imagine you are clairaudient, then you will be. Zoezi hili rahisi litakufanya uweze kutumia nguvu yako hii ya majaliwa vyema hata katika siku za usoni. Fanya zoezi la fikra kwamba kuna sauti unazisikia kutoka kichwani kwako na kwa waves za ubongo, na kwa waves za ubongo wako jitahidi kusikiliza sauti za mawimbi hadi pale uanze kusikia vizuri. Chunguza eneo gani la kichwa chako ambalo huwa linatoa sauti ama huwa linatoa fikra ya mawazo. Yaani wewe mwenyewe ukiwa unajiuliza maswali, ni sehemu gani ambayo huwa inatoa zile fikra. Je, ni katikati ya ubongo, ubongo wa mbele, nyuma, sehemu ya masikioni. Ukishapata hiyo sehemu ndio utaifanya iwe center ya sauti yako na ndio utaivisualize kama vile huyu ni mtu mmoja ambaye ni mimi. Alafu the remain parts ya ubongo wako uweke kama vile ndio ulimwengu mzima, vitu vilivyomo katika ulimwengu unaweza ukavi-imagine viko hapo. Ili kuweza kufanya hivyo, utatakiwa ukae huku umefumba macho na uanze kuita kwa sauti kubwa katika kichwa chako, yani sauti isitoke nje, lakini wewe unaita kwa sauti kubwa katika fikra zako. Unaweza ukaita chochote unachojisikia, kama ni malaika au kama ni roho iliyotangulia ama nini, iweze kusogea karibu na wewe. Sasa hapa shetani huwa anajitahidi kuzuia mtu kufanikisha kufikia malengo yake na kujua kweli ya roho yake. Hivyo kitu cha kwanza, ukianza kufanya hivi utaona anaanza kukuletea fikra mbovu, kama anaanza kukuletea fikra mbovu. Mfano umekaa unafanya, alafu unaanza kujiuliza, hivi mimi nina akili kweli nimekaa hapa nafanya hivi vitu, yani kama vile ni mtu ambaye nimechanganyikiwa au nini, au sina kitu cha kufanya. Ndio mawazo ambayo huwa anakuletea. Vile vile unaweza ukasikia akili yako inaitika kwa kebehi, yani kama vile umejiita au umeita sehemu au umeita jambo fulani, unasikia akili yako inaita kama vile kebehi. Baada ya hapo utakuwa unahisi kama vile kicheko ama kutaka kujicheka, alafu utaona kama vile ni jambo yani ambalo ni la kipuuzi kwa muda huo. Sasa kwa kuwa umeyajua haya, ni rahisi kuyakwepa. Utatakiwa ukae katika focus moja tu kwamba unajitahidi kusikiliza sauti. Utatakiwa ufanye imagination kuwa kuna mwanga unaokuzunguka maeneo kuzunguka mwili wako na kuanza kuimagine nuru inatoka kwenye moyo wako na eneo iliyopo heart chakra, yani sehemu ambapo moyo unakaa, na kuzunguka mwili wako wote. Kisha fanya imagination kuwa kuna sauti zinaanza kuelea kutoka ulimwengu wa roho na kuja kwenye masikio yako. Hii ni kama vile kufanya channeling kwa wale walio master vizuri meditation. Lakini wewe uliyevutika na nguvu hii, basi unaweza kuendelea na zoezi hili. Utaanza kusikia kama sauti ama ala ya muziki ambayo hujawahi kuisikia kabla. Sasa utatakiwa uitoe nje hizo wave, yani utatakiwa uzitoe nje uweze kuingiza ndani ya kichwa chako, yani ije ni kama vile mfano wa mawimbi, yani jinsi yanavyokuja, na atakapoingia kwenye kichwa chako, kichwa chako ndio kina nafasi kubwa sana ya kuweza kutafsiri mambo, yani ubongo wako una play part kubwa sana katika kutafsiri mambo ya kiroho, na ndio moja kati ya organ zinazotawala sana mambo ya kiroho katika mwili wa mwanadamu. Kama fikra yako inakuwa ngumu kusikia sauti hiyo, utatakiwa kuimagine sauti za porini ama mtiririko wa maji. Yani ukae unafikiria ule mtiririko wa maji unapokuwa unashuka huwa unatoa sauti gani. Vile vile utaimagine sauti ya ndege porini au sauti yoyote ya asili unayoifahamu. Hakikisha zoezi unalolifanya, hakikisha eneo unalofanya zoezi hili liwe ni eneo ambalo kuna ukimya. Vile vile hakikisha ndani ya masaa 6 kabla ya kuanza kufanya zoezi hili uwe hujala nyama au chakula chochote cha roho, kwa sababu hivyo kidogo vinaleta mtihani katika kufanikisha mambo ya kiroho. Unaweza pia kufanya hili kwa kutafuta sehemu ambayo ni kimya na sauti zinazosikika ni sauti za asili tu. Mara moja utakapokuwa umekaa hivyo alafu unafanya, utatakiwa imagine sauti zifuatazo. Unaweza ukaimagine mvua ikinyesha, maji yakidondoka kama matone, mto unatiririka au ndege wanalia, sauti ya piano, gari inapiga honi, kicheko, mawimbi ya bahari, mbwa akibweka na sauti zingine ambazo unaweza kuongeza. Yani mradi tu wakati ule umefumba macho uweze kusikiliza hizo sauti zote ambazo zinakuwa zimezunguka dunia kwa muda huo, mawimbi ya upepo na kadhalika. Hatua ya sita, pia unaweza kuomba msaada wa malaika. Unaweza kuomba msaada kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu mjalie malaika. Unaweza kusema, ewe Mwenyezi Mungu nijalie malaika wanisaidie kufungua uwezo wangu wa kusikia sauti ya kiroho kwa idhini yako. Yaani unakuwa kama umeomba kupitia kwa Mwenyezi Mungu aweze kujalia ufunguo wa malaika wake. Hii ni kwa watu tu ambao wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe huamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, utafanya tu kwa njia zako zingine, kwa sababu hii ni moja kati ya njia inaweza ikakusogeza karibu na roho ambayo inaweza zikakufanya ukawa na imani ya Mwenyezi Mungu. Ukiomba hivyo, hakikisha imani yako ipo thabiti kwamba muda huu Mungu ananiona na ananisikia popote pale nilipo na vyovyote vile nilivyo, Mwenyezi Mungu ananiona na ananisikia. Kukubaliana na hali zitakazokuwa zinakukuta, kama kukosa hamu ya kitu fulani ulikuwa unapenda, Kuwa na huruma ambayo ulikuwa huna mwanzo, kukosa hamu ya vyakula fulani na kubadilika kwa baadhi ya tabia zako. Jitahidi kufuata roho yako, itakuongoza kufanya meditation. Pia inaweza ikakusababisha kufanya yoga, uachane na gubu, na hasa kwa wale watu ambao hawana imani ya roho, basi roho yako itaanza kuamka. Inua mitetemo yako na tanua mwanga wako. Roho yako na moyo wako vikiwa safi, basi ni rahisi sana kuamsha nguvu zako nyingi za miujiza na utakuwa ni mtu mwenye uwezo wa ajabu. Ili kuweza kumudu vyema nguvu hii ni kuamini yale unayoyasikia kisha kufuatilia na kuyachunguza. Yaani ukishaanza kusikia zile sauti zinazosema na maelekezo zinayotoa, basi utatakiwa uchukue yale maelekezo na uanze kuyachunguza. Je, kuna ukweli ama sio ukweli? Kwa sababu inaweza ikapita sauti ikakwambia labda kitu fulani kinatokea sehemu fulani au jambo fulani linatokea sehemu fulani. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuchunguza ile sehemu, je, lile jambo kweli linatokea na ndivyo liko hivyo au haliko hivyo. Ina maana ukikuta linatokea vile vile ambavyo ulikuwa unaambiwa, basi jua kabisa tayari umeanza kumaster hii nguvu. Hii ni moja kati ya nguvu za miujiza nzuri ambayo ukiweza kuimudu basi utajua mengi na utakuwa tofauti sana na wa kipekee. Jaribu mazoezi haya na weka akilini mwako kuwa unachaji nguvu yako hii ya majaliwa. Kumbuka hisia ni jambo kubwa sana katika kuchaji nguvu yako yoyote ile ya kiroho. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa mambo yoyote ya kiroho, basi uwe ni mtu ambaye una hisia nayo. Pia ukitaka kutaja malaika specific katika zoezi lako hili, basi zaidi mwenye msaada katika vitu hivi huwa ni malaika Mikael, wa Kristo anamuita Michael, Michael, nafikiri Michael. Pia omba kutia nguvu za kinga, kusafisha nguvu zako za kiroho. Ikiwa ni mtu ambaye unataka kupeleka jambo hili kidini zaidi, basi utatakiwa utumie malaika. Lakini kama ni kawaida, basi unaweza kufuata maelekezo niliyoyatoa. Pia tambua watu wenye nguvu hii ni maarufu kwa kusifika kuwa na uwezo wa kuona yajayo. Yaani unaweza ukakaa hivi na mtu mwenye nguvu hii akakwambia, kwani hao unafikiri wana siku ngapi? Siku mbili tu hawa, kila mtu anashika njia yake. Na kweli hizo siku mbili unakuta kila mtu anashika njia yake. Au ni mtu pia anakuwa yuko vizuri kwa utabiri, anaweza akamwangalia mtu akamwambia wewe kesho unaweza ukaumwa au ukalazwa. Na vile vile ni mtu ambaye anaweza akamwangalia mtu au akamuona mgonjwa kisha akakwambia bila kumpima wala bila kufanya vyovyote, akamwambia huyu kesho anaondoka. Almuhimu ni nguvu ambayo mtu anaweza akaitumia katika kujua yanayokuja kupitia ulimwengu wa masikio. Sasa haya matabaka ya clairvoyance yako tofauti tofauti. Kuna hii clairaudience, kuna clairgustance, kuna clairvision na zingine zingine ziko tofauti tofauti, lakini zote zinakuwa ni jamii ya clairvoyance ambazo zinakuwa zinamsababisha mtu kuweza kujua jambo linalofuata, aidha kwa kutumia mtu, roho, kitu ama kioo, yani chochote. Lakini kuna tofauti kati ya hizi clairvoyance pamoja na divination. Divination ni aina nyingine pia ya nguvu za miujiza ambayo ina deal na kupiga ramli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi ya kiroho zaidi. Asante.